By the way, kuna jamaa alikuwa ananiambia eti D Lion, najua ulienda America kuosha umbwa na kupikia umbwa na paka za wazungu. Nani, hacha nikujibu. Of course, naosha hizo umbwa, but nalipwa. Hiyo ni kazi nani. Acha nikuulize wewe, uko na umbwa huko kwenu ushago, umefuga paka huko ushago, si hata wewe unapikianga hiyo umbwa yenu na paka yenu huko ushago na kuiosha sometimes? Jiulize, unalipwangwa kuosha hiyo umbwa yako ama hiyo umbwa yenu ama hiyo paka yenu? Probably you don't get paid for that. Mimi mwenye nakuja kuosha umbwa za wazungu hapa na nalipwa, shida iko wapi? Ama nani ako na hasara? Si ni wewe nani? Wewe uko na umbwa zako huko unasipikia na haulipwi. Mimi sina umbwa lakini napikia umbwa za wazungu nalipwa. Haina shida, ni kazi nani. Eh? Na muache kufanya job shaming guys. Eh? Kitu kingine, hiyo ni mentality ya Wakenya wenye wako Kenya, si wote. Kuna wazee wanafikiria mtu akikuja America, hizo ndio kazi anakuja hapa America. Nani, hatufanyi hizo job hii America. Tuko na kazi zetu tunafanya. We have good jobs mazee. Eh? Unafikiria tunaosha umbwa hii America? Wewe ni mjinga nani? Ukisha kuja kwa ground ndio utajua kwamba we are not doing that stupid job. Hata kwanza hakuna Mkenya anafanya kazi kaa hiyo ya America. Ni ujinga tu yako mtu unafikiria, eh? Unaona mtu yoyote akitravel kwenda America anaenda kuosha umbwa ama kuchunga nyoka. No, we are not babysitting those pets. Hiyo kazi ya wazungu wao. Okay? Na hata kwanza ukipet, ukianza kuchunga hizo maumbwa, nini mbaya? Si hata wewe uko na umbwa huko ushago, it's the same. Haina shida. Yeah.